Matara, naoa Matara,
Niambie.
Jana nimepeleka la mtoto pale kwa mama juu. Nimepeleka na bana bei majina mawili.
Kwani hela ulikopeleki?
Sasa napeleka na mtu maisha yule nipelekee.
Au anakula wewe unampa hela?
Sijajua, yaani hapa mwenyewe sijamuona. Toka nipate hiyo habari, nimetafuta nimeenda nyumbani kwa sijamkuta. Hata sijui yuko wapi.
Pole. Aisha saa yupo. Tena pole.
Eh?
Uko Zanzibar kaondoka jana. Upo nyonyo. Kama kala sababu chakula kwako.
Kwa hiyo hela yangu ndo kaongezea nauli.
Sijajua sasa. Nikaja kuniaga hapa jana. Upo? Ha. Kupombea. Unakijua kile kisichana cha pale kinaitwa Amina?
Ah, chapali.
Yalomkuta unajua?
Sijui aliambia nani shuleni.
Haya, wewe nawe umejiji kuzurura. Nijue mama yake sio dai kusema mtoto wake. Mwanae kafumaniwa.
We makubwa.
Yaani basi ndio hivyo ndugu yangu, yaani ndio hivyo kuwepo umejiji kuzurura kama nini.
Nilitoka
Utulie dadangu. Vipi mama? Umeonana na Wefere? Mbona hivyo? Kama jua la jioni. Yaani namna tena nipate huko huko.
basi mara nisikia jamani.
Kuja hapa nikumalizia, tunaenda huko kwa tutajuana. Unanuna? Kama wewe kuna kununa, nuna na usile nikuone mwanamume kweli. Sio unanuna. Namu nipate huko ndani. Yaani nikumalizia hapa uwe.
Kweli milima kwa milima ikutani, ila binadamu tunakutana.
Kaka, ehe, unajua tangu lini?
Nimerudi muda si mrefu hapa. Yaani nimefika pale nyumbani pale. Nimekusubiria we, nimeangalia pale hamna hata mtu. Nikaamua tu niondoke. Ndio tunakutana hapa.
Sinajua mdogo wako nimetoka sokoni hapo kuangalia chakula cha mchana, sio?
Kwa hiyo leo kololo kololo leo.
Kwanza wewe uliniahidi utaniletea kuku wangu. Hai, yuko wapi?
Kuku mnene.
Ndio.
Yaani naye bado tujasahau.
Nitaanzaje kusahau ahadi jamani? Aya, nidanganye.
Lakini muda si bado hujaisha. Pale ukienda kwa Masadiki pale au kwa Mashu utakuta zagazaga za kuku kibao, kuku wa madole. Utakula tu kuku.
Hapo hivyo kwa mwongo wewe.
Basi poa, basi baadaye tutakutana.
Sasa unaelekea wapi?
Nilikuwa nataka niende kule. Lakini tuongozane.
Sasa twende tukapike tule afu kuwepo, mimi si nilimwacha.
Lakini mkubwa yupo. Basi sawa. Maana anzo kusubiri kule. Maana nimeganda.
Matara, naoa Matara, Matara, naoa Matara. So kama nafagiria haujatulia, twakiguna njia, baby wai moyo ninaumia, navumilia yote unonifanyia, baby wai.
No. Amka basi. No. Mbona umenikasirikia?
Hamna, mimi siwezi kukasirikia wewe. Wala sijakasirika.
Mbona muda ule nakuongelesha umenunia balaa.
Ah, nikasirike kwako wewe. Kuna ubaya ulionifanyia?
Amna, nataka nishangae mmeoka mna nini tena jamani?
Ah, hilo swala haliwezekani mke wangu kununia wewe mimi. Ah, ni watu tuna hivi wao.
Kweli eh?
Ni kweli kabisa.
Unajua nini mama?
Na
Ninakupenda sana wewe.
hata mimi mke wangu nakupenda. Ila usisikilize mambo ya jirani. Wao tu akianza, haya ni mahaba yetu mimi na wewe mke wangu.
Basi nipe hiyo hela nifanye maandazi ya jioni. Nipe.
Hela.
Nipe hela.
Sina pesa.
Nini?
Sina pesa.
Una pesa sasa mimi nitakula nini? Nitakula kiapo au? Bana usinitanie, nipe hela.
Sasa wewe ulivyonikataza nisiende kazini, ulitegemea vitu havitoisha ndani?
Kwa hiyo kama vitu hamna basi na mimi ndo siri. Wewe usije wewe, yani mimi sikutanie wenzangu. Ah ah. Mimi siwezi kulala na njaa. Siwezi kabisa.
Utajua mwenyewe. Wewe hutaki mimi niende kazini. Alafu sasa unaendea hela ya kula. Kula jeuri yako. Babu. Na hii ndio itakuwa fundisho. Hapa hakuna kazini na kula hakuna. Babu. Na huu ni mwanzo tu.
Naona unajisahau, naleta dharau, kumbuki wapi tulipotoka. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, unadai pesa mani uvipati wapi dele na kuzingatia, unadai pesa mani uvipati wapi dele na kuzingatia.
Shamte. Shamte. We Shamte. Utakuja kufa ndugu yangu. Unamwazia mtu ambaye hata kuwazii.
Sambona mapema umebadilika, unafanya
Bora Kimwaga umefika ndugu yangu. Maana ndugu yetu haelewi kabisa na anabishana na ukweli.
Ndugu yangu hata salamu. Lakini vipi hapa?
Safi.
Nini tatizo?
Bwana ndugu yetu huyu mkeo anamsumbua, utafikiri deni la mua. Yaani hapo unavyomuona hapo ana raha hata kidogo, visa tu mwanzo mwisho. Shemeji anakuja mpaka kazini kufuata pesa ya matumizi. Huo muhtasari, habari kamili anazo mwenyewe.
Shamte ndugu yangu, anachokisema Kipele ni cha kweli au kaongeza tu chumvi zake?
Ni kweli kabisa ndugu yangu anayozungumza Kipele.
Sasa hapo ndugu yangu Shamte, mimi kukushauri bora uende kule kwa mzee Jongo, maana yeye ndo anawashauri sana wanandoa. Lakini sisi hapa hatutakupa kitu chochote sahihi, maana sisi wenyewe wauni tu.
Alafu kweli ndugu yangu, nitaenda wala usijali. Umenipa wazo zuri.
Basi sawa, wewe bora uende kule ndo utashauriwa kila kitu, lakini sisi hapa ndo kama nilivyokuambia. Sasa mimi nimekuja kumfuata jamaa, tunaenda kuna kazi tunaenda kumalizia pale, ila mimi ndo nisharudi tena, mimi nipo
Mzee wa mishemishe. Sasa Shamte mawazo. Poa basi baadaye.
na jina tena shampa. Basi waelekezwa.
Eh. Usi mzee wa kuwaza bwana.
Nachangamka bwana kwa